Hamjambo Wakenya wenzangu, kwa jina ni Samuel Sane kutoka hapa Kiserian, maeneo ya Kajiado West, na niko sehemu inaitwa Bash Road Village. Niko hapa kumwona na kumtembelea dada yetu ambaye anaitwa Jecinta Imana ama Mama Angel wa Salon, na huyu mama amekuwa mgonjwa kwa muda na amekuwa akitibiwa hospitali kuu ya Kenyatta, ingawa matibabu yamekuwa magumu na hali yake siyo sawa. Anaomba msaada wa kusafirishwa kwenda pale Bomet Tenwek na kupata matibabu ya juu, na tunatumai mambo yatakuwa sawa kwa uwezo wenu na kujitoa kwenu. Nataka Mama Angel ama Jecinta atuongeleshe, atuambie hali ilivyo na venye ugonjwa umemsukuma. Mama Angel.
Nisalimie.
Yes.
Na habari zenu. Kwa majina naitwa Jecinta Imana ama Mama Angel Salon. Ni ugonjwa imenisukuma kuanzia 2024 mpaka saa hizi. Saa nilianza matibabu kutoka Kenyatta, lakini kufika mahali nikalemewa. Sasa hivi naomba msaada mnisaidie.
Jecinta, ulijulikana uko na hali hii muda wakati gani ama mwaka gani?
2024.
2024. Na kutoka hapo walianza matibabu gani?
Walianza radiotherapy, tukakuja chemo, tukamalizia.
Radiotherapy. Aha, mwaka gani huo huo wa 2024?
2025 ndio nilimalizia.
2025. Na sasa kwa huu mwaka wote hujakuwa ukienda hospitali yoyote?
Sikuwa naenda.
Aha. Mbona?
Sikuwa na pesa, ya shida ya pesa.
Shida ni pesa. Aha. Okay, Wakenya mmesikia. Mama Angel amekuwa kwa nyumba, hali yake nimekuwa imezidia. Hata ukimwangalia unaona hata tumbo lake limekuwa kubwa kwa sababu ya hali hii ya kansa, na si kusema ni kansa ati hataishi vyema. Tuko hapa mimi na wewe kumsupport aende matibabu pale Bomet Tenwek, na madaktari wetu pale wakiweza ni sawa, wakishindwa tutamwelekeza nchi ya India aweze kutibiwa na aweze kulea watoto wake. Jecinta, uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wawili,
Watoto wawili. Wanasoma wapi?
mmoja anasoma Kiserian Primary Junior na mwingine anasoma Green Garden.
Aha. Green Gardens. Aha. Kwa sasa Jecinta hajakuwa akifanya kazi yake ya salon, na tuko hapa kumpea support mimi na wewe. Chochote kile Mungu amekupea, shilingi 50, 20, usione ni kidogo, 100, 200, 500, 2000. Kuna hata mtu atasema nitasimamia gharama ya huyu mama aweze kutibiwa na arudi Kiserian akiwa hali sawa na akiwa ametibiwa. Ni jukumu letu kumshikilia huyu dada yetu, na Mungu atatubariki na atatuinua kwa kumtendea wema tukimsupport. Tutakupatia till namba yake ambayo yeye ndiye atakayepokea shilingi zote utakazozituma, na Mungu atawabariki. God bless you so much, na mambo yatakuwa shwari.
Oh, kwa majina naitwa Susan Njeri. Mimi ni wa hii kijiji ya hapa Bash Road, tunauzianga hapa kwa barabara pamoja na Mama Angel. Tumekuja kwenyu wa Kenya mkaweze kushikilia Mama Angel, amekuwa mgonjwa. Tumekuwa tukichangana aende hospitali. Tunaomba kila mtu, tunawaomba anything yenye mnaweza tusaidia nayo juu huyu mama amekuwa mgonjwa for like 2 months na tumekuwa tukimshikilia venye tunaweza, na saa hii tunataka apelekwe hospitali Bomet, na ako na watoto wadogo. Tumepigana hii fight tukaona inatulemea, tukaona tukuje kwenyu tuone ka anything yenye mnaweza tusaidia nayo itaweza kutupeleka mbali, hata kama ni shilingi 5 au kama ni shilingi 10, mtusaidie tumsupport, kwa sababu ni mama mchanga na ako na watoto na bado she's a single parent. So tumekuja tukiwasihi, tukiwaomba kila mtu aguzwe tu na moyo, Apate kushikilia huyu mama, tumshikilie ili akapone aweze kulea watoto wake, na mtabarikiwa.
Habari wana Kenya wenzangu, kwa majina langu naitwa Paul Kamau Maina. Maeneo langu ni eneo hili la Kiserian, but nakaa pande hii ya Bash Road. Tumekuja kwa sababu ya mmoja wetu mama ambaye aligonjeka kutoka 2024 mpaka wa leo amekuwa na mashida ya hapa na pale na amekuwa mgonjwa zaidi. Tumejaribu vyovyote vile katika hii kijiji, tumejaribu kumshikilia kama wazee wa eneo hili na wamama wa eneo hili, but hatujapata msaada ambayo unayotosha. Mama yetu tumempeleka Kenyatta, amejaribu kutibiwa, lakini kuonekana kule ametibiwa mpaka wa leo bado tunaona hali yake haiendelei vizuri. Na wakati jinsi vile tunaongea na nyinyi wa Kenya wenzangu, ako katika hali mbaya na ako kwa kitanda mpaka dakika hii. Kwa hivyo sisi tunawaomba chochote kile Mungu anaweza kukuguza nacho, wa shilingi 20, 20 ya shilingi zako 10, shilingi yako 200, shilingi yako 50, tafadhali twajiomba kama wana Kenya, tusaidiane, tujaribu kusaidia maisha ya huyu mama tuweze kumuokoa kwa dakika hii. Mungu naye ataweza kukubariki. Kitu kingine, ako na watoto wadogo, watoto ambaye ni mtoto mdogo, ako na msichana mmoja na kijana mmoja, na ni watoto wadogo, hana mbele wala nyuma. Hii nyumba jinsi vile mnaiona, hiyo ndiyo maisha ambayo anakaa. Na alikuwa mwenye mfanyibiashara mzuri, alikuwa anajaribu kuokota ama kushuka wamama mahali hapa, na jinsi vile mnavyoona ni jinsi vile sahii amekaa maisha yenye, yani imenigusa mpaka rohoni mwangu. Kama hata mimi ningelikuwa na uwezo, tungekuwa tumejaribu ule uwezo tulikuwa nao, tumejaribu kusaidiana nayo na mpaka mahali imefikia. Na hana mume, ako na watoto wawili. Asanteni Wakenya wenzangu tunaposhikiana.
Kwa majina ninaitwa Christopher Njuguna Ndisho. Mimi ni mkaaji wa Kiserian na community leader, na siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu ya kusaidia mmoja wetu ambaye ni mgonjwa, ni mkaaji wa Kiserian. Tulipata hii ujumbe juzi na jana tukakuja mahali hapa jioni tukakutana ili tuweze kumsaidia huyu mama. Huyu mama anasuffer na ni mama ambaye ni single, ako na watoto wawili na kwa kweli anaumia. So tungependa kuwahimiza mtusaidie nyinyi wa Kenya, wakaaji wa Kajiado at large na watu pia wa Kiserian, wa shilingi 10, shilingi 5, hata shilingi 1 hatujakataa, ili huyu mama tumtoe kwa hii nyumba aweze kupata matibabu. Na ningependa kuwahimiza viongozi wetu ambao wako katika viti, tunaona SHA inafanya kazi, lakini hizi pesa haziwezi tosha, kwa sababu mahitaji ambayo iko mbele yetu ni kubwa sana. So tungependa kuomba viongozi wote ambao wako kwa county government na national government, hata wanabiashara pia watushikilie ili tuweze kusaidia huyo mama. Sina mengi, ni hayo kwa saa hii.